Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Dickson.
Kaka.
Mimi naitwa Juma Isa Wambura.
Kwa mtu ambaye labda alikuwa hajui, yuko nyumbani anatazama hiki kitu, anatazama DAM DAM Marathon ambayo imefanyika kwenye viwanja vya Oysterbay Masaki. Nyinyi mmeshinda kitu gani?
Sisi tumeshinda viwanja.
Viwanja jijini Dodoma.
Ndio. Jijini Dodoma. Vya square mita 514.
Umekimbia kilomita ngapi?
Tumekimbia kilomita 10.
Kilomita 10. Kwa muda gani?
Tumekimbia dakika 34.
Dakika 34.
Ndio.
Mlikuwa mnaachana labda njiani kwa sababu pia mnaenda
Kwa pamoja, lakini kama tungekuwa kila mtu anakimbia kivyake, tungeweza kukimbia muda wa dakika 30. Ndio tunakimbia, ndio muda wangu hasa mimi Juma Isa Wambura. Ila huyu tuna train nayo.
Kwa hiyo ulikuwa unakimbia, kuna muda inabidi utulie umsubirie mwenzako.
Kwa sababu utaratibu ulikuwa ni huo. Kwa hivyo ilibidi tufuate utaratibu wa DAM DAM Marathon.
Kwa mtu ambaye labda pia anafuatilia na anawatizama nyie, nyinyi watu mnatokea wapi, labda jijini Dar es Salaam au pia ni watu ambao labda mnatokea mkoani, mmeona opportunity mmeamua kuitumia?
Sisi tumetokea mkoani, lakini huku tuna kiongozi ambao ni ndugu yetu anaitwa Kocha Taragati, ambao huyu hapo yuko hapo pembeni. Yeye ametuhamasisha akatuambia tutengeneze kitu. Sasa kitu chenyewe akatuambia tutengeneze timu, tukae pamoja ili tuweze kufanya vizuri.
Kiwanja jijini Dodoma sio mchezo. Mnataraji labda kujenga au vipi? Yaani kiwanja jijini Dodoma sio mchezo kabisa. Tunajua kwamba serikali imepeleka makao makuu kule. Kupata kiwanja jijini Dodoma ni kitu fulani hivi expensive. Nyinyi mmetarajia kufanyia nini hicho kiwanja?
Sisi kwenye viwanja vyetu ambavyo huyu ni rafiki yangu na tunafanya mazoezi toka akiwa mdogo, mimi nimempa support kubwa. Nimemshauri kama mdogo wangu na ambao tunafanya muda mrefu sana mazoezi. Nimemwambia tumepata bahati kubwa sana kwa sababu kununua viwanja Dodoma ni gharama kubwa sana. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesimama mbele yetu na tumekuwa washindi, tumeweza kupata viwanja kupitia DAM DAM Marathon. Tunaomba, nimemuomba sana mdogo wangu tuvitunze vizuri ili tuweze kuvijenga. Tupambane kusanya nguvu kwa kuwa tunafanya mazoezi, najua tutashinda mbio zingine. Tutaenda kuvijenga viwanja hivi.
Na kama wewe umekasirika kasirika, basi njoo Damdam Marathon.
Ni marathon yenu ya kwanza kushiriki?
Hapana, hii mimi ni mara kama ya 50 hivi.
Tuna mambo mengi makubwa mazito, na huwezi kufuga kuku kwa sauti mbili.
Na kipindi cha nyuma nilikuwa nakimbia mwaka 94, kuanzia mwaka huo 94, leo na miaka 49.
Tena nashangaa sana wanashindwa kuelewa hivi vitu
Leo mimi na miaka 49.
Una umri gani kaka?
vinatengenezwa vipi,
Na miaka 49.
Miaka 49.
lakini
Ndio.
Unawezaje kumaintain kukimbia kwa uwezo huo wa hai kabisa?
usifikirie kinyonga na mbio, choma moto poli
Kwa sababu pia labda mtu umri ukienda wanasema kwamba kuna viungo vinachoka.
agomiangu kwe wakwai wakwai sazino
Sababu kubwa ni kujitunza.
mambo yangu yale yako wapi ndugu zangu?
Kwa sababu huko kwanza nakoishi ni porini.
Mbona kuna kisungu vipi?
Na kunywa maziwa, na kula nyama za pori, kwa hivyo mboga mboga, milenda na nini.
Hizo tano bwana, leta watu waje kufanya kazi hapa bwana,
Kwa hivyo hivyo vitu vimesababisha sisi kufanya vizuri. Ndio.
Kwa hiyo vyakula hivi vya mjini mjini, vichipsi chips hivi vinasababisha.
sio nataka tukakae tu na wasiwasi kama mshahara bwana.
Sili, hata soda sinywi kabisa, chai sinywi kabisa.
Sisi wataalamu bwana, ukitaka kutujua sisi shughuli zetu jinsi
Hivyo vitu sinywi.
Basi tuongee na watu ambao wamezamini na vijana ambao wanatizama wako nyumbani DAM DAM Marathon kwamba hiki ni kitu kabisa cha kweli, umeshinda kiwanja.
zilivyo, muheshimu mzalamu, atafanya kazi bure. Ukimdharau tu mzalamu,
Kuna wengine labda wanaona hiki kitu kinaweza kisiwe cha kweli.
elewa mshahara milioni
Hapana, mimi na uhakika kwa sababu hichi kitu kwanza kimetangazwa kwa vyombo vya habari. Ninaamini sana waandishi wa habari wanapotangaza hichi kitu waga ni cha kweli, sio wababaishaji.
mzalamu kumdharau tu mshahara milioni, anaenda kuuza machungwa.
Hasa Clouds sio wababaishaji na vyombo vingine vyote.
Sasa tukae hapa kwanza. Sasa hicho kisiki kinakaje huko bwana, leta huko wewe rafiki kidharadhara kama hicho.
Wapo kwa mujibu wa sheria, serikali, rais anaona na sisi wenyewe tumeona kupitia vyombo vya habari, tuna uhakika kabisa kuna ukweli ndani yake.
Nashukuru kwa time yako.
Asante sana, nashukuru.